Inawezekana Jumatano ijayo birika likatibuka kwa ajili yangu. Inawezekana mwezi ujao ukawa ni kwa ajili yangu. Inawezekana wiki ijayo, inawezekana leo. Tumia dawa uendelee kuwa hai. Tupambane na kuzimu na mateso yake. Nachojua jambo moja tu, Yesu ameshinda mauti na kuzimu. Yu hai kutoka kwa wafu. Haleluya. Amen. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo mauti, kuzimu inaachia staili zote unazoziona zinatoka kuzimu. Zote. Zote. Staili zote hizo zenye kumfanya mtu aingie ndani ya dhambi ni kuzimu hiyo. Unamwona mtu mzima amevaa nguo ajabu, ajabu, ajabu kubwa. Umemwona mtu mzima amevaa soksi. Unajiuliza, mtu mzima kavaa soksi. Amevaa soksi kuanzia miguuni mpaka juu. Ni soksi kabisa ambazo zamani zilikuwa ni soksi tu, lakini leo ni nguo. Mtu kavaa, lakini hata yeye mwenyewe anaona aibu, maana kavaa soksi, kaweka na kasketi kengine juu. Hata yeye anaona haitaki kuvaa hivyo. Hata yeye mwenyewe anaona haitaki kuwa hivyo. Ndiyo maana kavaa soksi, kaongezea na kengine juu, mara kakitambaa, mara kanini, anajua ni kuzimu hiyo. Kuzimu wanavaa hivyo. Sikiliza nikwambie, sisi wengine tuliopewa macho ya rohoni na Mungu tuna uwezo wa kuangalia na kufika. Kuzimu wanavaa hivyo kabisa. Yaani ni kuzimu 100%. Yaani sio asilimia zote, kuzimu pase. Lakini wewe hujui, una copy na kupaste. Unasema ni style, ni style lakini ya kuzimu sasa. Alafu nisikizie shida zake. Hapo mtu ameanza kununa. Nuna, wacha nikutengeneze kwa jina la Yesu. Nuna, wacha nikunyonye kunyoshe. Iwe ni mara yako ya mwisho kuja umevaa soksi kanisani hapa kwa jina la Yesu. Wakati wa soksi sio hapa kanisani. Soksi sio kanisa la Ufufuo na Uzima. Nenda kanisa Katoliki, sio hapa Ufufuo na Uzima. Hasa kama umekuja umeivaa sijui utaiwekaje, lakini mimi nakwambia leo wazi kwa uhakika kabisa, sijataka kusema katikati ya wiki, nimetaka nisema akiwepo kila mtu. Soksi kanisa la Ufufuo na Uzima hazitakiwi na Bwana Yesu, maana ni za kuzimu 100%. Nguo zimeisha mpaka umeanza kuvaa soksi. Nguo zimepanda bei mpaka unaanza kuvaa soksi. Mama mtu mzima, unamwona mama mtu mzima, we ni mama mtu mzima, we ni binti mtu mzima, unavaa soksi, unapita mbele za watu, watoto wako na wanao, umevaa soksi wewe. Naweka wigo wa damu ya Yesu, waliovaa soksi mkifika hapa mdondokee kule nje kwa jina la Yesu. Kachome moto soksi hizo. Sikiza nikwambie jambo. Nini lengo la kuzimu? Watu wasipotenda dhambi, kuzimu inakosa nguvu. Nguvu ya kuzimu ni dhambi, na nguvu ya mauti ni dhambi. Ndiyo maana ya maandiko yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ndiyo maana Ezekieli 18 mstari wa 4, kila roho itendayo dhambi itakufa. Mshahara wa dhambi ni kifo. Kwa maana kila roho itendayo dhambi itakufa. Baba hatachukua uovu wa mwana, wala mwana hatachukua uovu wa baba yake. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Sasa shetani anajua dhambi ikipigwa vita, kuzimu inapoteza nguvu. Anajua shetani.
Yaani watu wakiipiga vita kuzimu, dhambi ikapigwa vita, kuzimu inapoteza nguvu, magonjwa yanapoteza nguvu. Lakini shetani mjanja anaona, sasa tuwaletee kuzimu kanisani. Sasa kwa namna ya kuvaa, mtu amevaa kwa namna ya ajabu. Nisikilize, ukimwona mtu amevaa mavazi ya kijani kijani, ana kofia akafunga na buti, ujue huyo ni askari jeshi, jeshi la wananchi Tanzania. Ukiona amevaa nguo nyeupe zote kafunga na buti na kofia nyeupe, ujue ni trafiki. Kwa nguo zao mnawatambua. Kama huna road license, geuza urudi nyuma. Au kama gari haina bima, rudi nyuma, ni trafiki yule. Ukimwona amevaa kanzu na kibaragashia, ni Muislamu yule. Usiende ovyo ovyo, ni mtumwa wa msikitini yule. Ndivyo utakavyowatambua. Amevaa kanzu yake na cherehani yake na ndala zake za waya na mkwaju wake, ni mtu wa msikitini yule. Nenda polepole kwa mavazi yake umtambue. Kwa mavazi mtu anatambulika, unaweza kumwelewa vizuri. Ukimwona unajua tayari yule ni yule pale, yule bwana yule ni daktari yule. Utamwona amevaa nguo yake vizuri na koti lake la kidaktari, unajua ni daktari yule. Yule ni nesi, yule ni sister yule wodini, utamjua yule. Wa kuzimu naye utamwona tu. Unamwona amevaa nguo ya ajabu, fupi ya ajabu, anashindwa hata kutembea mwenyewe, hata kukaa anashindwa. Wa kuzimu wewe. Nasema wewe ni wa kuzimu, hata ukasirike, wa kuzimu wewe. Wewe sio wa kuzimu kwa maana kwamba unatokea kuzimu. Umetekwa na mitindo ya kuzimu bila kujua. Leo ukienda nyumbani, kusanya vile visiketi vya ajabu ajabu zile na zile soksi, choma moto. Sio kwamba wewe ni wa kuzimu, umetekwa na kuzimu bila kujua, umeiga bila kujua. Sio kwamba wewe ni wa kuzimu, hapana, lakini kuzimu imekunyaka bila kujua, inakutumia. Kwa mavazi yako unatambulikana. Ndiyo maana ukimwangalia mwanajeshi, ukimwangalia akiangalia combat, anaangalia nguo za jeshi, anakwambia za Wamarekani hizo. Akiangalia anakwambia hizo za jangwani zile, za jangwani hizo zimetengenezwa kwa hali ya uoto wa jangwani jangwani. Akiangalia nguo utaona utamtambua kwa nguo zake huyo. Na vile vile ni hatari sana, kuzimu inaachia mateso, inaachia mitindo, inaachia namna ya kuvaa. Unamwona mtu amevaa mpaka unajiuliza ametoka kwa wazazi huyu, ana baba huyu, ana mama huyu. Amevaa nguo fupi ya ajabu, nguo yenyewe inaonyesha uchi. Kuna malengo mawili ya kuvaa, kuna makusudi mawili ya kuvaa. Kusudi mama ni kuficha uchi, kusudi kaka ni kupendeza. Makusudi mawili, unaficha uchi alafu unapendeza. Wewe usijali la kupendeza tu, anzia lile la kuficha uchi. Mungu ndio mtu wa kwanza kumfichia mtu uchi. Mungu ndio wa kwanza kumshonea Adamu ngozi, hakumshonea nailoni, ngozi. Mungu hakushona transparent, akashona ngozi. Adamu yeye mwenyewe akaanza kuweka majani majani majani. Ikifika saa 8 majani yanakauka, uchi unaonekana tena. Mungu anamwambia tuendi namna hiyo, acha nikushonee ngozi. Mungu akamshonea ngozi. Kwa hiyo lengo la kwanza la kuvaa ni kuficha uchi. Hebu muulize jirani yako, umeficha uchi wewe?
Mwangalie afu mwambie hapana. Mwambie hapana, kuzimu hatuitaki hapa. Hapa tulishashinda mauti na kuzimu. Kama hujaficha uchi, sio wa mahali hapa. Tafuta mahala pengine, sio hapa. Samahani mchungaji, mimi ndio mara yangu ya kwanza kuja hapa, ndio maana nimevaa kiajabu ajabu hii. Mbona mchungaji unaongea? Sisi ambao ni mara yetu ya kwanza tufanyeje? Ndio uelewe sasa kwamba sio penyewe hapa. Kajitengeneze vizuri, kavae vizuri, karudi vizuri kwa jina la Yesu. Mwangalie mwenzako, kama amenuna mshale umempata. Mwangalie jirani yako, ukimwona amenuna tu ujue mshale umeshampata tayari. Mwangalie aliyenuna, hebu mwangalie jirani yako. Mwangalie aliyenuna, mdomo wako umepanda panda juu, anaanza kujiuliza mchungaji Gwajima leo kaibuka na mambo gani tena? Badala ya kuelekea kuzimu anaanza kuelezea, nasema hivi, kuna mitindo ya kuzimu inayotoka kuzimu kwa lengo la kuangamiza watu, kwa lengo la kuwaua watu, kwa lengo la kuwaingiza watu kwenye mambo ya uzinzi na uasherati. Ni mitindo ya kuzimu hiyo ambayo Mungu haikubali. Wapigwe! Aha, kuzimu inaachilia mateso. Kwa hiyo mtu anateseka, anateseka. Anapoteseka anaishiwa nguvu kabisa, anaishiwa, anakuwa nyanga nyanga. Baadaye sasa anapokuwa nyanga nyanga, mauti inakuja. Mauti inapokuja inambeba, inafukuza uhai. Inapofukuza uhai, Biblia inasema mtu anapokufa anapokelewa na malaika. Ndugu zangu, nisikize vizuri. Kuzimu kama nilivyosema inaachia mateso. Unaweza kumwona mtu anateswa na kuzimu kabisa kabisa kabisa. Unaona kwa mfano huyu mwigizaji aliyefariki, watu wanalalamika, wanasema jamani, kafariki, kuna kabinti kamoja alikuwa nako ndani ya nyumba, sijui labda kalimnyunda chupa au kalimfanya nini, lakini kafa. Baba yake naye anasema kabinti kana miaka 16. Kwa hiyo kimsingi ameuawa na katoto, hakana kesi. Alikuwa anafanya nini ndani ya nyumba na katoto? Unaona sasa wanaosema sasa. Baba yake mzazi anasema ni katoto kana miaka 16, hakajafikisha umri wa miaka 18, alikuwa anafanya nini ndani na mtoto? Umeshauawa lakini bado unakandamizwa. Kuzimu, mambo ya kuzimu yako namna hiyo. Binti zangu na washauri, kimbia mambo ya kuzimu, kataa. Unaweza kuvaa vizuri ukapendeza, unaweza tembea vizuri ukapendeza. Shika tabia njema, utaona maisha yako yatabarikiwa. Mungu hatawaacha watu wake hata milele. Unajua mimi sitaonekana wa kisasa. Unajua mimi nitaonekana outdated. Mimi nasema vaa upendeze, ficha uchi. Ndicho nachoongea, ficha uchi. Mwambie mwenzako ficha uchi wewe. Kwenye Biblia Mungu amesema, na hivi ndivyo kuhani wangu watakavyovaa. Atavaa nguo ya ndani na suruali ndefu. Mungu amemtaka kuhani avae nguo ya ndani. Mungu anajishughulisha na nguo ya ndani ya kuhani. Anataka kuhani avae nguo ya ndani. If you have never heard a message about underwear, you are about to hear one today. Kama hujawahi kusikia ujumbe kwa habari ya nguo ya ndani, karibu utasikia mmoja hapa. Mungu anapenda watu waishi maisha matakatifu. Anaposema namna hiyo, anamaanisha watu waishi maisha matakatifu. Mahala penye dhambi pana mauti, penye dhambi pana kifo, penye dhambi pana kuzimu. Na shetani akitaka kukumalizia, anaanza kukuletea dhambi, tamaa ya uzinzi, tamaa ya uasherati. Anapoanza kukuletea hizo, karibu utakufa. Mshahara wa dhambi ni mauti, karibu utakufa. Kama tayari umeanza Kusikia tamaa ya dhambi utakufa. Hakuna kitu kinachofupisha maisha kama dhambi. Kama ulipangiwa kuishi miaka 80, dhambi itakufanya uishi 40. Kama ulikuwa na miaka 90, dhambi itakuleta mpaka kwenye miaka 30 au 35. Ndiyo asili ya dhambi. Dhambi ina meno, inatafuna, inaweza kumla mtu. Dhambi imeleta magonjwa. Dhambi imeleta uasi. Si ni kwa sababu ya dhambi nchi ya Tanzania iko hivyo? Watu wanaiba. Unamwona rais lakini ana mganga wake wa kienyeji, si ni dhambi hizo? Unamwona waziri lakini ana wanga, si dhambi hizo? Unamwona mkurugenzi lakini mwanga, ni dhambi hizo? Unamwona baba askofu lakini mchawi, ni dhambi hizo? Na mimi nachukia sana watu wanapowapiga piga udongo Waislamu, kusema Waislamu ni wachawi kwa sababu wanafuga majini. Kuna maaskofu ni wachawi, wapigwe! Hao ndio wa kwanza kupiga kelele. Mchungaji Gwajima, umeanza kurudisha misukule, unafanya vibaya, unapigia kelele nini wewe askofu? Kama msukule unarudi, mtu amefufuka, kinakuuma nini askofu? Una shimo lako la misukule? Na kuuliza askofu, una shimo? Ndio maana nasema kiongozi wa serikali yeyote unapopiga kelele, unajua jamani, acheni mambo ya kurudisha misukule, ukome kwa jina la Yesu. Kome kabisa. Na kwenye shimo lako tunakuja. Utaaibika mchana mchana wa saa 8, utapigwa mchana wa saa 8, utalia mchana wa saa 8 kwenye kipindi cha hekima hapa hapa. Misukule yako itaibukia hapa hapa. Ukikanyaga madhabahu ya ufufuo na uzima, misukule yako inavunjika kwa jina la Yesu. Watu wa ufufuo na uzima, mwamvuli juu. Yesu ameshinda. Sema ameshinda kwa nguvu. Yesu ameshinda. Sema Yesu ameshinda. Sema ameshinda kwa nguvu. Amen. Yesu anamiliki. Sema anamiliki tawala za wanadamu. Yesu anamiliki tawala za wanadamu. Amen. Ndiyo mimi nasema siku zote, Tanzania inakwenda kupinduliwa. Sikiliza vizuri. Kama una rekodi yako, weka rekodi yako sasa. Kama una rekodi mahali, weka rekodi yako. Nasema Tanzania itakwenda kupinduliwa. Kila mtu akae vizuri sasa. Itapinduliwa. Lakini itapinduliwa na nini? Itapinduliwa na injili ya Bwana Yesu. Injili ya Bwana Yesu itaipindua Tanzania, mikoa yote, maeneo yote. Injili ya Yesu itaigeuza Tanzania kichwa chini, miguu juu. Lakini injili itapinduaje Tanzania? Kanisa lipone kwanza. Wachungaji wapone kwanza. Wachungaji waache dhambi. Maaskofu waache dhambi. Ukiacha dhambi nchi inapona. Biblia inasema dhambi ni aibu kwa watu wote. Haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Dhambi inaleta aibu, inaleta mauti, inaleta magonjwa, inapunguza siku. Ukiruhusu kuzimu umekwenda. Hakuna mtu ambaye hana mwili. Mimi na mwili na wewe una mwili. Chunga mwili wako. Unaanza kupiga kelele pale, jamani, anaongea tu, yeye anaongea tu, na mimi na mwili kama wewe. Chunga mwili wako, linda akili yako, shetani atakumaliza sasa hivi. Na hakuna jambo la hatari kama kupata ukimwi ukiwa umeokoka. Hauponi. Hata kama wangeomba 1000 ukawakusanya maarapi wote wakaweka mikono yako na miguu, huponi. Ni mambo ya kuzimu yale. Ndugu zangu, kama kuna nafasi mimi nimewahi kuiona kwenye maisha yangu, ni nafasi hii. Nilishawahi kumuona shetani na nilishawahi kumuona Yesu, na wajua wote wawili. Namjua Yesu vizuri, namjua na shetani vizuri, naijua mauti vizuri. Mauti naijua vizuri.
Iliwahi kutokea wakati fulani mauti ikaja kabisa, ikaniambia nimekuja nyumbani kwako, nimekuja nyumbani kwako, mimi ni mauti, kifo. Kifo kinaweza kuja kabisa kutokea kuzimu, kikaja kabisa, kinakuwa kinaangalia nani kimondoe hapa, kimondoe nani aliyekaa hovyo hovyo. Wale wanaoishi ndani ya dhambi kuondoka ni ghafla, unaondoka. Unakasirikia nini? Kwa nini sikwambie bwana? Afichaye dhambi hatafanikiwa. Yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ile njia unayoelekea sio sawa, sio sawa, hiyo ni njia za kuzimu. Na lazima leo tubu, uamue kugeuka leo. Kuna watu wameshindwa kushinda dhambi. Hupendi uzinzi lakini unafanya kila siku. Hupendi uongo lakini unafanya kila siku. Hupendi matukano lakini unafanya. Dhambi imekushinda. Leo nataka nikupe dawa ya dhambi. Kimbia kwa Yesu upate dawa ya dhambi leo, utashinda dhambi kweli kweli. Kuzimu inaachia mateso. Mateso yanatoka kuzimu. Mateso yale yanamfanya mtu anyong'onyee. Inaweza kuwa ni ulevi. Unamfanya, unamwona mtu, jamani, unamwona mtu yule, yani ni mtu ana afya lakini ulevi umemnyong'onyeza. Bangi. Umemwona huyu ni mtu mzuri lakini bangi imemnyong'onyeza. Uzinzi. Unamwona ni mtu mzuri lakini uzinzi na uasherati umemfanya nyong'onyee. Uongo. Jamani, mtu huyo unamwona ni mtu mzuri lakini siku zote, siku zote anapashwa na watu kwa sababu ya uongo wake. Uasherati, rushwa. Amen. Na mimi nakuwa nasema siku zote, kama kuna mtu wa Chama cha Mapinduzi nisikilize. Chama cha Mapinduzi msipomaliza mafisadi kitakufa. Kitakufa. Mna chama kizuri, kimetuletea uhuru, kimetusomesha, maana sisi tumesomea mle mle, hakijatuua, ndio maana tuko hai, tumestawi, tumejenga mega church kwenye Chama cha Mapinduzi. Wakati tunajenga mega church, Chama cha Mapinduzi kilikuwepo. Tumejenga mega church, kimetupa uhuru wa kuabudu, lakini kisipoyaondoa mafisadi kitafariki, kitakufa kabisa. Wewe kaa vizuri sasa. Wewe muwe na majitu mezi, majizi mnalo, mnajitu jizi mko nalo, mnaliona hii jizi, lakini sasa kuligusa mnashindwa, kwa sababu mkiligusa itakuwa CCM B na A, lakini jamaa jizi hili. Unajua nikwambie mimi vitu ambavyo vinaniletea kichefuchefu ni kama hivi, ni kama Tanzania tumeamua kununua rada. Sikiliza vizuri. Unajua watu wengine wanasema kwa sababu viongozi wanakuja hapa ndio mimi huwa sisemi, na kupasua hapa hapa. Kweli ni kweli tu. Hii ni operation bila ganzi. Najua mko hapa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, sawa? Nataka unisikilize. Tumenunua rada. Toka aliyekwenda kulipa hela ya rada kalipa hela nyingi. Yaani unakwenda kununua rada, tukafika kule tukalipa hela nyingi kweli kwenye rada, mamilioni ya fedha kule Uingereza, mpaka Waingereza wenyewe wakasema, jamani, mmetulipa hela nyingi mno, tunaomba tuwarudishie hela zenu zingine. Waingereza wanachukua, wanarudisha hela, chukueni hela zenu hizi hapa, mmelipa nyingi mno. Yule aliyeilipa hela ya rada bado kiongozi tu.
Mnaanza kujiuliza mpaka wenyewe wale ambao tumewalipa wameona kuna rushwa, wameturudishia fedha wenyewe. Leo huyu aliyeilipa ni kiongozi tu. Ukimwambia jivue gamba, anasema mimi siwezi kujivua gamba, mimi ndio nyoka mwenyewe. Ama unatoka kwenye chama chetu cha CCM, ama unakufa, ama CCM yenyewe inakufa. Wewe nuna tu. Kwa hiyo mpaka watu wenyewe wanakurudishia. Wanakurudishia. Mimi nikakutana na mtu mmoja wa kampuni mojawapo ya madini. Kama wewe ni mtambaaji unataka nikupe hiyo, unaniambie nikupe baada ya hapa. Shida ya watambaaji mnajificha mno. Ndio maana nalazimika tukwambie kwa kutumia njia hii. Akasema mchungaji Gwajima, mimi nashangaa. Yaani yeye ndio mmojawapo nilikuwa naye kwenye safari, mmojawapo mmiliki wa kampuni la madini. Akasema mchungaji Gwajima, mimi usinilaumu. Ule mrahaba tunaoipa serikali tunatamani sisi tuongeze, tunaona aibu. Tunaipa hela kidogo mno. Na tulishatoa mapendekezo hayo, tumewaomba tuongeze, lakini hawataki kuongezewa. We kichani ni hutaki kuongezewa. Yaani yule mwekezaji mwenyewe anasema bwana, ile pasenti tunayowapa kama nchi kwa kweli tunawapa kidogo sana. Sisi wenyewe tunaanza kuona aibu, tunaomba uongee nao tuwaongezee. Yaani anaomba mwekezaji ongea nao tuwaongezee, menyewe yapo tu. Wapigwe! Operation bila ganzi hiyo itakuuma, lakini utapona. Mafisadi tusipowatoa Chama cha Mapinduzi tumekufa. Tukitoa mafisadi safi, watasumbua sumbua hapo, watalukaluka hapo, watafanya sarakasi zao. Tukubali sarakasi zao. Nani asiye na sarakasi? Watafanya sarakasi zao, watalukaluka hivi, na waua, natenga, natengeneza CCM B na A. Mwacha atengeneze CCM B na A. Hata hivyo adui akiwa nje hakudhuru. Adui anayedhuru ni wa ndani. Kama anatengeneza CCM B mwacha aende. Lakini hivi kitazikwa. Natuma ujumbe huo kwa watu wa CCM kwa sababu kimetulea, kimetutunza, kimetukuza, kimetusomesha, na sisi tumejenga kanisa wakati wa CCM. Wakati tunapenya CCM haikututetea vujo, haikutuambia acheni kumwabudu Bwana, ilikuwa vizuri. Ina uzuri wake, sio ina mabaya tu. Na mimi nawachukia watu wanaosema CCM haijafanya chochote. Ingekuwa waua wote. Imefanya kitu, lakini tatizo wezi. Yale majizi yaliyomo ndani mle. Si ulimuona Nape alikuja hapa? Nape alikuja hapa. Wanaosema Nape aliongea neno la uzima la uhakika, nyosha mkono juu, mwamvuli juu. Ndio aliongea neno la uzima la uhakika, tukaanza kushangaa, kumbe ndani ya Chama cha Mapinduzi kumbe kuna watu kabisa, kumbe kuna mashine kabisa. Tukaanza kushangaa, lakini kumbe majizi ndio yanayotia dosari, mezi, majizi. JK Kikwete, fukuza mafisadi. Ukifukuza mafisadi tunakupa pongezi kabisa. Yaani tunatoa pongezi maalum tena ya maandishi. Sisi Ufufuo na Uzima leo tarehe fulani fulani tunampongeza Rais Kikwete, ameyafukuza mafisadi ndani ya chama chetu. Hey, mchungaji amehamia kwenye Chama cha Mapinduzi tena. Leo ni operation bila mipaka. Amen, amen. Kwa nini nasema hayo? Nivue koti. Nasema kwa sababu, chukua koti mzee. Karibu nitapaa sasa. Nasema hayo kwa nini?
Nasema hayo kwa sababu sisi tunamwomba Mungu mafanikio, tupenye kifedha.